Nafasi ya kuimba. Niombe kesho mkutano wetu ni wa baraka sana. Tuna kwaya zaidi ya 20 ziko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Majina ya kwaya zaidi ya 20. Niombe kesho saa 9 kamili. Naamini Waiyunga watakuwa wameshafika, Waizumbe watakuwa wameshafika mahali hapa. Tuwai saa 9 kamili kwaya zitakuwa zinaanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo amani wanakwaya. Wanakwaya, naomba tupungiane mikono juu namna hii. Naamini tunayo amani. Bwana Yesu asifiwe. Nimlete mama mchungaji, utaomba kwa ajili ya sadaka.
Uhimidiwe Mungu mtakatifu sana, peke yako unaishi milele yote. Tunakushukuru kwa ajili ya majira haya na wakati huu, watoto wako tumetoa vile ambavyo umetupa e Bwana, ni sehemu tu ya mali zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kila aliyegusa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja aliyegusa e Bwana, iachilie baraka yako iende naye, maana mahali hapa tunajua Mungu upo, na kwa sababu upo Jehova, naomba Roho Mtakatifu tembea na kila mmoja, achilia nguvu yako e Bwana kwenye sadaka hii. Roho Mtakatifu usinyamaze, mkono wako Bwana upite kwa kila mmoja, kwa damu ya Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Makutano tuseme amen. Kama unayo amani sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu msalimie rafiki yako, msalimie kwa upendo kabisa. Unamwangalia huku na tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie, mwambie uishi milele. Halafu unasimama naye juu, mwambie uishi milele. Mnyenyue, msaidie kumnyenyua. Saidia kumnyenyua juu, simama naye juu, simama naye juu. Praise, niombe tusogee huku mbele. Wale praise wako wapi tulioanza nao? Praise pia tunasogea huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise siwaoni. Wanakwaya niwaombe, wanakwaya wachache wachache tusogee huku mbele. Wanakwaya wachache wachache tusogee huku mbele, tupate nafasi ya kumuinua mtumishi tena kwa siku ya leo. Tunatamani tuanze kwa wakati, tumalize kwa wakati, ili Waiyunga wawai, Waizumbe wawai na Wawimba wawai. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie tena, mwambie uishi milele. Mkaribishe, mwambie karibu kwenye mkutano. Mkaribishe tena, mwambie karibu kwenye mkutano. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Kama unajua sababu ya kuwepo mahali hapa ni Yesu, ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakwenda kumsifu Yesu, na wakati wa mtumishi atakuwa anaipandia madhabahu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu twende namna, inua mikono yako miwili juu, twende na makofi ya juu kwa Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Chapia Yesu makofi mengi mengi, maana yeye ni sababu ya wewe kuwa hai. Twende. Tembea leo Mwokozi, tembea tukuone. Toa sauti yako, mwambie Yesu, nataka nikuone, bado sijaona. Tuchangamke huku mbele, vijana wa Yesu. Twende namna hiyo, twende. Oh, tembea leo Mwokozi, tembea tukuone. Ndio. Oh, tembea mahali hapa, tembea tukuone. Oh, tembea kwa baba yule, tembea tukuone. Oh, tembea kwa vijana wote, tembea tukuone. Imba, imba, mwambie Yesu, tembea tukuone. Ndio, ndio, ndio. Twende vijana wa Yesu, cheza namna ya kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haya, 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 haya. Haleluya, haleluya.
Tuombe. Mheshimu Mungu mahali ulipo, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa siku ya leo ambayo Bwana ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo umeacha neema ya kuwa hai kwetu, umetufanya tuwe hai kwa siku ya leo. Ni huruma za kwako kwamba tuangamii na rehema zako hazikomi kwetu. Asante kwa kuwa umeona kibali cha kwamba tuipandie madhabahu yako katika kijiji hiki cha Rupeta kwenye mtaa huu Bwana wa Iringa. Umeona vyema Bwana tuwepo katika bonde hili na katika kilima hiki Bwana cha Iyunga. Damu yako ya Pasaka Bwana ipate kunena mema kwenye madhabahu hii. Tunaweka wakfu siku ya kwanza Jumapili ya leo tunaiweka wakfu Bwana. Jumatatu ya kesho tunaiweka wakfu Bwana. Jumanne kesho kutwa, hatimaye Jumatano tunaweka wakfu Alhamisi, Ijumaa Bwana na Jumamosi na Jumapili, mpaka siku zote 8 tunavikabidhi mikononi mwako yule mwanamke, yule mwanaume, huyo baba, huyo kijana aliyepata nafasi ya kufika kwenye eneo hili Bwana, kaseme naye, kazungumze naye Bwana, maana ni habari njema zinazohubiriwa mahali hapa, sio habari ya dhehebu wala kanisa fulani, bali habari za Yesu Kristo zitatembea mahali hapa. Ongeza makofi mengi mengi kwa ajili ya Jehova. Tafuta mahali pako pa utulivu uweze kuketi, tuende kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Uliye na Biblia, fuatana nami katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu ile sura ya 5. Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 5 na ule mstari wa 25 mpaka 34. Neno la Bwana limetunzwa namna hii. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka, Akageuka katikati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokuzongazonga na wewe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili aone aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua aliyompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya neno lake. Ongeza makofi mengi mengi kwa ajili ya neno lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupungiane mkono namna hii kama umebarikiwa. Ongeza mkono mwingine tena, ongeza tena mkono mwingine. Tupungiane mikono namna hii. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako mmoja namna hii. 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 Alafu ongeza mkono wa pili, ongeza mkono wa pili, ongeza mkono wa pili. Pigia Yesu makofi na vigelegele kama umebarikiwa. Haleluya. Mchapia Yesu makofi na vigelegele kama umebarikiwa. Alafu mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako. Kamata huyo jirani yako, alafu tikisa, tikisa kama umekaa na mtu, hebu mtikise. Unaweza ukawa umekaa na nguzo ya umeme unafikiri mtu. Hebu tikisa kama anaonyesha ushirikiano. Tikisa kama umekaa na mtu, tikisa sana. Tikisa kama mapepo yako yaanguke. Hebu mtikise, usione huruma. Tikisa, mwambie kama kuna mapepo yadondoke kabisa. Tikisa, tikisa. Wewe mbona utikise? Hebu mtikise jirani yako. Kamata jirani yako, kamata, kamata, kamata. Shikilia, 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 shikilia. Alafu mtikise, mtikise, mtikise. Mwambie wewe jirani, mwambie jirani, mwambie jirani halo. Mwambie halo jirani, mwambie halo. Mwambie leo nimekaa na wewe jirani. Mwambie tusigombane jirani, tusigombane. Hebu mwangalie usoni, mwambie tusigombane jirani. Mwambie tusigombane jirani. Mimi na wewe tumeumbwa na Bwana. Mwambie tusigombane. Piga Yesu makofi na vigelegele kama umekaa na jirani wako. Haleluya, haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie tena. Mkazie macho jirani yako, mkazie. Mwambie jirani tusigombane jirani. Mwambie jirani tusigombane jirani, tusigombane. Mwambie tusigombane jirani. Wala usininunie jirani, mwambie usininunie. Hebu cheka kidogo jirani, cheka kidogo. Mwambie acheke kidogo jirani. Ukiona amenuna, hama, hama huo mtaa. Ukiona jirani haonyeshi ushirikiano, hama huo mtaa. Mwambie nitakuhamia mtaa huo wa sasa. Nitakuhamia mtaa wa saba. Piga Yesu makofi na vigelegele kama umekaa na jirani ambaye anaonyesha ushirikiano. Haleluya. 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 Chapia Yesu makofi na vigelegele. Alafu mwangalie tena jirani yako. Mwangalie tena jirani yako. Mwambie uko live mbele za Mungu. Usifiki, asikiliza, hajaelewa. Mwambie usifiki uko live YouTube, uko live mbele za Mungu. Mwambie uko live mbele za Mungu. Walio live mbele za Mungu watupungiane mkono. Walio live mbele za Mungu wako live. Mungu anawaona live. Haleluya. Tuko live hapa, tuko live hapa. Tuko live bila chenga. Tuko live bila chenga, tuko live bila chenga. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza. Sikiliza nikwambie, kule mbinguni wanachukua mkanda. Kule mbinguni wanachukua, tuko live. Wako live, wanaangalia pale Rupeta kuna nini. Malaika wanafanya kazi, wanaangalia. Malaika wanakagua. Sikiliza, unapotembea umepanda gari unakuwa live mbele za Mungu. Unaposafiri uko live mbele za Mungu. Umekaa hapo uko live mbele za Mungu. Kwa hiyo ukae kama uko live mbele za Mungu. Kwa hiyo ukae ukitembea uko live mbele za Mungu. Wao walio live mbele za Mungu, makofi na vigelegele. Haleluya. Tuko live. Halo. Mwambie mwenzako halo. Mwambie wiki nzima tuko live. Mwambie tuko live mbele za Mungu. Upende usipende niko live. Mwambie mwenzako, mwambie utake usitake niko live. Haleluya, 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 haleluya. Tuko live kwa Jehova. Hey, tuko live. Mwangalie mwenzako, mwambie unanipenda. Yesu alishanipenda. Maana imeandikwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu ameipenda Rupeta, mpaka ameutuma mkutano Rupeta, mpaka ameutuma mkutano Iringa. Hebu mshike jirani yako, mwambie unanipenda. Mwambie unanipenda wewe. Mwambie kama unipendi Yesu ananipenda. Hebu mtikise, mwambie hata kama unipendi Yesu ananipenda. Oh, haleluya. Mwambie Yesu ameishanipenda. Oh, hata kama ulitaka nife, bado Yesu ameniruhusu niwe hai.
Hata kama ulitaka nipotee, bado Yesu ameniruhusu niwe hai. Haleluya. Waliopendwa na Yesu wako wapi? Makofi na vigelegele waliopendwa na Yesu. Haleluya. Hey, tuzungumze na Kisafwa, mwambie mwenzako tuseme na Kisafwa. Mwambie mwenzako Yesu amenilavu. Mgeuke mwenzako, ongea na Kichina na Kiingereza. Mwambie mwenzako Yesu amenilavu. Yesu amenilavu. Ndio maana mpaka leo ninaishi. Hebu mwangalie, mwambie pamoja na corona bado nipo. Mwambie pamoja na corona bado nipo. Mwambie hata pamoja na mpox, ugonjwa wa nyani, bado nipo. Hebu mshike mkono, mwambie hata mkileta ugonjwa wa nyani bado nipo. Mwambie hata mkileta ugonjwa wa kabeshi bado nipo. Hata mkileta ugonjwa wa nyanya chungu bado nipo. Hata mkileta ugonjwa wa nguruwe bado nipo. Hata mkileta ugonjwa wa ng'ombe bado nipo. Maana Yesu ananipenda. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, Yesu anatupenda. Ukiwa na Yesu hata wangeleta magonjwa ya namna gani, kwa Yesu yote yanadunda. Ukiwa na Yesu hata wachawi wangeandamana kwamba ufe hauwezi ukafa. Ukiwa na Yesu hata wangeandamana wakuzike, hauwezi kuzikwa. Wapi makofi na vigelegele? Haleluya. Unajua ukimpata Yesu hata wangekutishia kwamba kuna corona utishike. Ukimpata Yesu hata wangesema Rupeta kuna wachawi, hautishiki. Ukimpata Yesu hata wangesema kuna magonjwa ya hatari, hutishike. Ukimpata Yesu hata wangeandamana wakuroge, hutishike. Maana ukimpata Yesu umepata vyote. Mwangalie mwenzako, mwambie una Yesu wewe. Mwambie una Yesu wewe. Au una mganga wako wa kienyeji. Au una mganga wako wa kienyeji. Au una mganga wako wa kienyeji. Sikiliza, tuliompata Yesu, oh, hatuhangaiki, hatupati shida. Hata mkitusaliti tumependwa sisi. Yesu ametulavu, Yesu ametudesign, Yesu ametushepo, Yesu ametukarabate, Yesu ametukandarasi. Hey. Hey. Mwambie mwenzako Yesu amenishepo. Mwangalie usoni, mwangalie hapa, mwambie Yesu amenishepo. Alafu mwambie Yesu amenikandarasi. Mwambie Yesu amenidesign. Chezea wewe Yesu alinikandarasi akaweka mkono, akanikandarasi akaweka mguu, akakandarasi akaweka macho, akakandarasi. Oh, Yesu anakandarasi. Hebu mpigie Yesu makofi aliyetukandarasi. Makofi na vigelegele kwake. Haleluya. Ahele setano. Ahe, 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 ahele setano. Wapi makofi na vigelegele? Chapia Yesu makofi na vigelegele. Unajua kuzimu kuna taharuki kwamba hapo pana nini? Wachawi wana taharuki kwamba huko kuna nini? Lazima tuambie tumemleta Yesu baba lao. Yesu ndiye mkubwa zaidi ya wachawi. Wachawi wote wa Rupeta hamtaweza kusimama mbele ya Yesu. Tumemleta Yesu mkubwa, tumemleta Yesu anatawala. Wachawi wote hamna nguvu, maana Yesu ni baba lao. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Chezea Yesu wewe. Mwangalie mwenzako, mwambie Yesu. Uliwahi kumsalimia? Mgeukie, mwambie ulishasimsalimia Yesu. Mwambie shikamoo Yesu. Mwambie shikamoo. Chezea Yesu wewe. Wachawi wa Rupeta wote wanafyanta mkia. Akisikika tu. Sikiliza, maana kuna watu hapa wakisikia Yesu kichefuchefu kinawashika. Wakisikia Yesu wanajisikia kuharisha. Sikiliza, kutapika na utapike, kuharisha na uharishe. Hatutaacha kusema Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu, kwamba Yesu ni Baba lao, na kwamba Yesu ni Mfalme. Hatutaacha kumtangaza Kristo. Wapi makofi na vigelegele? Haleluya, haleluya. Hey, sikiliza, tumesoma kisa kimoja. Sema kisa kimoja. Mwanadamu unayemwona ana mfumo. Sema ana mfumo.
Sema na mfumo. Kuna mfumo wa akili, kuna mfumo wa damu, kuna mfumo wa hewa, kuna mfumo wa chakula, kuna mfumo na mfumo. Mwambie mwenzako na mfumo, kuna mfumo. Mwambie kuna mfumo na mfumo, na mfumo wa sauti, na mfumo wa kuangalia, na mfumo wa kusikia, na mfumo, kuna mfumo. Hebu mwambie mwenzako kuna mfumo mwingine na mfumo. Mgeukie mwenzako na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na mfumo na mfumo. Mwangalie mwenzako, mwambie mfumo wa mfumo. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana mifumo kwenye akili yake. Kuna mfumo wa mifupa. Mifumo imeumbwa na aliyeumba ni Mungu. Aliikarabati kwa ajili ya kazi yake, akatengeneza ile mifumo. Hiyo mifumo ikileta shida huwa inatengeneza tatizo, na wanaoharibu hiyo mifumo anaweza asiwe Mungu, lakini akawa shetani ameingilia kati au wachawi wameingilia kati. Huyu tuliyemsoma ni mwanamke mmoja alikuwa na mfumo kama mfumo wa kwako. Mwambie mwenzako kama wa kwako, huo mfumo ambao kila mwisho wa jua mnaenda juani. Mwambie mwenzako ule wa kwenda juani kila mwisho wa jua. Mwambie mwenzako kila mwisho wa jua. Maana mwanamke yeyote aliyeumbwa na Mungu lazima mwisho wa jua aende juani. Mwangalie usoni, mwambie umeenda juani. Juani ya uendaje? Mwambie kama uendi juani mfumo wako na matatizo. Mwanamke yeyote aliyeumbwa na Mungu lazima aende juani mwisho wa mwezi. Mgeuke mwenzako mwambie habari za juani ulikokuwa. Sasa kule juani alikoenda huyu, akaenda, sema akaenda, akaenda we, akaenda siku ya kwanza bado yuko juani, akaenda ya pili bado yuko juani, akaenda ya tatu bado yuko juani, akaenda ya nne bado yuko juani. Wachawi wakaroga, akaanza kwenda mfululizo kwenda juani, mara mara akafika hadi mwezini, akarudi tena huyo akafika juani, oh, akapitiliza. Mgeuke mwenzako mwambie akapitiliza mpaka juani, mfumo ukaharibika. Maana mfumo Bwana akiweka una utaratibu wake, lakini machawi yakaroga yakapitiliza ule mfumo. Mfumo ule zikaanza kutoka damu. Sema damu. Mgeuke mwambie damu, damu za kule juani kama kwako juani. Msionyeshe, msemage juani, msiwe mnaonyesha. Damu ziko juani kule kule, sio kumbe unajua zile damu zikaanza kutoka tu kule juani, zinaporomoka tu. Kumbe wachawi wameroga kule juani. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe mwenzangu, unakaaga huko kwa tu juani, wameroga ule mfumo, unakaa tu huko. Tunakwambia muamini Yesu ili urudi kwenye mfumo wa kawaida, wamekukalisha tu juani. Zile damu zikaanza kutoka kule juani, na wote mnajua damu ina harufu mbaya. Alipokuwa anakaa kule juani pamoja na joto la jua, harufu ikawa mbaya. Biblia inasema harufu ilivyokuwa mbaya, mume wake akamtenga. Nikwambie ndugu yangu, oh, ukiumwa nikwambie, hata huyo anayekwambia I love you, hata huyo anayekwambia I miss you, hata huyo anayekwambia my chapati, my mandazi, my kikanda, my kabechi, oh, sikiliza nikwambie, ukiumwa sana na kukimbia. Huyu mwanamke damu zikaanza kutoka sana, zikaanza kuporomoka zile damu, yale maneno my mandazi, my kikanda yakaisha. Mume wake akasema hapana, mbona wewe unashinda tu kila siku juani, wenzako wanarudi wanapandisha tena, wanarudi wanapandisha tena, wewe umekosa nauli. Oh, akasema narudi tena kwenda, bwana nitafute mwingine. Yule mwanamke akatengwa kwa sababu ya udhaifu wake. Mwanaume akasema sikutake. Oh, sikiliza, kwa kanuni ya Wayahudi, mtu yeyote aliye najisi, anayetokwa damu, aliye na vidonda vya ukoma haruhusiwi kuchangamana na watu. Walipogundua huyu mwanamke anatokwa damu muda wote, wakamwekea kizuizi, wakasema hairuhusiwi wewe kuja huku. Wakiandaa mikutano wanamzuia, wakiweka mikutano wanakataa. Wakamwambia Wewe unanuka damu, mume wake amemkataa. Huyo mwanamke akawa anajifungia tu ndani, amekaa mle ndani. Sikiliza nikwambie, unakula chakula kinakubali ni kwa sababu hujakutana na shida. Wewe unakula chakula kinakubali, wanakuchekea, unacheka na ndugu zako. Siku utakapoumwa watakukataa, siku utakapoumwa watakukataa. Hata huyo mpenzi wako anayekwambia ni wewe peke yako, sikiliza, kuna siku atakukataa. Tumemleta Yesu ambaye hata ungeumwa hawezi kukukataa, hata ungeumwa hawezi kukukataa. Yesu peke yake. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Yesu peke yake. Sikiliza, huyu mwanamke akafungiwa ndani, wakamwambia marufuku kutoka, maana unanuka. Sikiliza, wote mnajua kuna watu wanakataliwa, wengine kwenye ndoa wamewakatalia, kuna mipaka wamekuwekea, wengine wamesema huwezi kukaa kwenye ndoa wewe, mpaka leo hauolewi. Hata kama ungepaka karolaiti, hata ungeweka karoswitati, hata ungeweka karomandazi, hata ungeweka karokikanda, hata ungeweka karochapati, bado hawakutongozi. Kumbe walikutamkia maneno kwamba hauruhusiwi kuolewa. Huyu mwanamke walimwambia hauruhusiwi kuchangamana na watu kwa sababu unanuka, hauruhusiwi kwenda kwenye mikutano. Sikiliza nikwambie, alikuwa amejifungia ndani, amekaa ndani, akasikia injili inahubiriwa kama hii, akasema ninasikia kelele huko, kuna nini? Wakamwambia kuna mkutano, lakini wewe kaa ndani. Walisema wewe ni wa kukaa ndani, hauruhusiwi kwenda kuchangamana na watu. Akasema hapana, nimesikia mkutano. Kwa nini mkutano wa nani? Oh, wakamwambia ni Wayahudi. Aliyeandaa ni nani? Wakamwambia Yesu ndiye anayehubiri. Akasema Yesu aliyetuumba, Yesu ambaye hata aliniumba, ngoja niende, kama atanikataa, ngoja na mimi niende. Wakamwambia kaa hapo. Sikiliza nikwambie, Yesu akasema nimeleta mkutano wa watu wote, hata wale waliowakataa wote mimi ninawataka, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Yesu akasema njooni, hata wale waliowakataa. Sikiliza nikwambie, yamkini hapa Rupeta wengi wamekukataa, wameona ufae. Tumeleta mkutano wa Yesu, yeye analeta wote, yeye habagui watu, yeye haweki mipaka, yeye anaokoa. Wewe msafi anaokoa, wewe Mnyakyusa anaokoa, wewe Mndali anaokoa, wewe mrefu anaokoa, wewe mwembamba anaokoa, wewe unaumwa anaokoa, wewe mzima anaokoa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Wakamwambia uruhusiwe, akasema nitaenda. Wakamwambia uruhusiwe, wewe unanuka damu. Akasema kama ni Yesu unayemfahamu lazima niende. Mwambie mwenzako lazima niende. Huo mkutano unaohubiriwa hapo lazima niende. Sikiliza nikwambie, huu mkutano umeandaliwa na Wamoraviani, lakini sio mkutano wa Wamoraviani, ni mkutano wa Yesu unaokoa kila mtu aliye na dhambi. Huu mkutano ni wa Yesu, yeye ndiye ameruhusu. Kwa hiyo usifikiri tumekuja kubadilisha dhehebu lako. Tumemleta Yesu wa Nazareti anayeokoa, tumemleta Yesu wa Nazareti anayeokoa. Hatujaleta dhehebu, tumemleta Yesu anayeponya. Piga Yesu makofi na kumshangilia. Haleluya. Wakamzuia, akasema mimi ninapenya. Akasema nitapenya. Mwambie mwenzako ninapenya. Walionizuia siolewi, ninaolewa. Walionizuia sitapona, ninapona. Yamkini huko hapa wamesema huji kupona, mwambie ninapona. Hata kama ni daktari amesema hutapona, mwambie ninapona. Wamesema hizo pombe huji kuacha kunywa pombe, mwambie nitaacha, kwa sababu Yesu amekuja, nitaacha. Wamesema hizo bangi hautaacha, mwambie nitaacha. Tumemleta Yesu anakausha hata kiu ya bangi, hata kiu ya pombe. Tumemleta Yesu, ndio maana unapata hela sio tu zinaishia kwenye vilabu, kwa sababu wamekutega kwenye ulimwengu wa roho, wamekutamkia maneno kwamba huyu hawezi kujenga. Huyu mwanamke akasema nitapenya. Sikiliza nikwambie, nitapenya. Mwambie mwenzako nitapenya. Mwambie mwenzako nitapenya. Hebu wanaopenya wako wapi? Tupenye, tupenye. Mwambie mwenzako nitapenya. Mwambie mwenzako nitapenya. Mwambie mwenzako nitapenya. Mwambie mwenzako nitapenya. Wanaopenya makofi na vigelegele. Haleluya. Chezea Yesu, mwambie mwenzako wewe ndio wakukataa kijijini kwenu, mgeukie. Mwambie kwenye ukoo ndo wamekutenga.
Wamekutenga kwenye ukoo, wakikuona hata kwenye kikao hawakuiti. Tumemleta Yesu ili waanze kukutafuta sasa. Haleluya. Mgeuke mwenzako, mwangalie usoni, mwambie kwa sura hiyo ndio wakuachika wewe. Wewe ndio wakuachika wewe, kwa sura hiyo, kwa shape hiyo, kwa design Yesu alivyokudesign hivyo ndio wakuachika wewe. Wamekutenga. Tumeleta neno la Bwana ambalo halitengi watu, lenyewe linaokoa wote kabisa, lenyewe linaponya wote. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule mwanamke akasema nitapenya. Yamkini huko hapa wamekutenga, wengine wamekutenga kwenye siasa, wengine wamekutenga kwenye vyama vyako, wengine wamekutenga kwenye familia yako, wengine wamekutenga, wamekukataa. Sikiliza nikwambie, kuna watu mpaka wamekataliwa na CCM, kuna watu mpaka wamekataliwa na Chadema, kuna watu wamekataliwa mpaka umwenyekiti wa kijiji, kuna watu, sikiliza nikwambie, ukimpata Yesu yeye akatai watu, yeye anatuleta. Oh, rapasaka. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kwa shepu yako hiyo ndio wakuwa bi mdogo, wamekutenga. Mwangalie usoni, mwambie Yesu yupo. Yesu anaponya, Yesu ana shepu, Yesu anakarabati, Yesu anatengeneza, Yesu anatudesign, Yesu atuzeeshi, Yesu uwe anatu make up. Mwangalie mwenzako, mwambie umemekapiwa na Yesu wewe. Yesu ameni make up. Chezea wewe kumekapiwa na Yesu. Mwangalie mwenzako. Mwangalie sura hiyo imemekapiwa. Imemekapiwa unayoiona. Mwangalie hiyo sura. Hayo imemekapiwa na hombwa. Kuna wengine wamemekapiwa na hombwa. Hombwa limewa make up. Wamekuwa kama wazee kumbe ni vijana. Ukimekapiwa na hombwa inakutesa. Ukimekapiwa na shetani unazeeka. Ukimekapiwa na huyo maraya, huyo maraya anayekutu. Sikiliza, anakuharibu hadi sura. Dada mzuri unatembea na vimaraya ambavyo hata vieleweki. Umekaa tu unazini ovyo ovyo. Jitunze, uolewe, nenda kwa Yesu. Wadada walio wazuri wapo kwa Yesu, na umekaa umetulia, umeukata. Wewe unajiharibu tu. Wewe ndio dada wa kujiharibu sura hiyo. Unajimake up na uzinzi. Sisi tunamekapiwa na Yesu. Wewe unamekapiwa na mlevi. Eti naye anasema hapa Rupeta nina mshikaji ya Rupeta. Sasa tuonyeshe mshikaji mwenyewe. Ninaye mshikaji yani. Ninaye mshikaji. Watu walio na mshikaji Rupeta na si tupo yani. Utafikiri wewe ulikuwepo yani. Sasa tuonyeshe mshikaji wenyewe. Cheki anapokuletea mshikaji meno hamna mbele. Akikaa ghetto hata nyimbo zenyewe hajui hata kuimba. Kwanza hivi unaziona hizi sura zetu ziko vizuri, tofauti na hizo ambazo umemekapiwa na uzinzi. Macho tu yamejaa uzinzi, masikio uzinzi, wachumba wako wenyewe hata hamna. Sikiliza kwanza, hata nguo hawana, sio za kwao, kwa sababu hata nyimbo zenyewe wanazoimba wameyazima vyote. Utasikia ameweka ghetto na wewe ndio umeenda eti kwa mshikaji. Mnasikiliza, sijui nikagongee nyanya, sijui nikagongee banana. Sasa hivi wewe unaona hizi sura ni za kugongea hizi? Si tumegongea hapo. Sasa unatembea na mtu ambaye anagongea mpaka nyanya. Ina maana amenunua dagaa hana nyanya. Kwa ana sijui nikagongee banana. Yaani agongee mpaka ndizi. Sisi hatugongei, nakwambia. Wadada walio kwa Yesu hawagongei, wakaka walio kwa Yesu hawagongei. Sisi hatugongei. Sikiliza nikwambie, ukiokoka ugongei, unakuwa umeukata. Unakuwa umeukata. Unakuwa umeukata, wala ugongei, umeukata. Tumeukata, kata, kata, tumeukata. Hatugongei, gei, gei, tumeukata. Tumeukata, kata, kata, tumeukata. Ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Hatugongei, gei.
Hatugongei. Tumeukata kata kata, tumeukata. Walioukata kwa Yesu, makofi mengi mengi, haleluya! Piga makofi mengi mengi kwa ajili ya Jehova. Cheki alivyokaa. Na mwingine yuko hapa, naye alikuwa anaimba huku hajaokoka, na anatuingilia nyimbo zetu, hajaokoka. Angalia mwenzako, mwambie wadada walio kwa Yesu hawagongei, wala wakaka hawagongei, ila ulionao ndo wanagongea mpaka nyanya. Mpaka nyanya hawana 500 jero ya kununulia nyanya hawana. Meno yenyewe wanagongea mpaka hombwa, wanamwera kwenye fwemfwe. Ngeukie mwenzako, mwambie hombwa, hombwa ya kijiji tunagongea hombwa. Ngeukie mwenzako, mwambie unagongea mpaka fedha kati ya nywele hadi ya kusuka. Wadada walio kwa Yesu wanajitosheleza, wana shepo, wana wewe utafikiri kuwepo. Pigia makofi huyu mama wewe. Wapi makofi na vigelegele? Haleluya! Yesu ni mzuri. Ala, Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akasema imetosha kwenda ujuani kila siku. Akasema nitagusa vazi la Yesu. Yatosha kwenda juani kila siku. Yatosha wewe kila siku kwenda huko kwa waganga wa kienyeji. Wanakurubuni, wanakuibia hela zako, wanakuchanja chale, wanaharibu mpaka uso wako, mpaka mwili wako. Sikiliza, tumemleta Yesu ambaye anaokoa, wala yeye hachanji chale. Umwamini jioni ya leo. Inatosha wewe watoto kuporomoka kila saa, ukidaka mimba inaporomoka. Kuna watu wameingilia kati hapo, wameharibu huo mfumo. Ndio maana tangu umeolewa uzae, kwa sababu kuna watu wameingilia kati. Tumemleta Yesu anaingilia kati ili kuharibu hiyo mifumo kwa mamlaka tuliyopewa. Kila mfumo waliokuingilia, tumemleta Yesu baba yao, anarejesha mfumo wako wa uzazi. Sikiliza nikwambie, yule mwanamke akasema nitagusa vazi. Alipogusa vazi, msiba wake ukaondoka. Sikiliza nikwambie, sijajua wewe msiba wako ni nini. Yamkini msiba wako ni ndoa, yamkini msiba wako ni mume wako, yamkini msiba wako ni mke wako. Umeenda hata kwa waganga, umeita hata rambaramba, lakini mwanaume hasikiki. Sikiliza, huyo hawezi kushikika kwa mdomo mdomo, hawezi kushikika kwa maneno yako hayo. Sikiliza nikwambie, yamkini umesema hata kwamba umeenda kulinganisha hicho kimado, wewe ni mzuri, lakini amekaa huko, hiyo ni pepo limemkamata. Tumemleta Yesu anayefukuza mapepo ili aweze kukurejeshea mke wako, ili aweze kurejeshea mume wako. Haleluya! Geukia mwenzako mwambie una shida gani? Una msiba gani? Sikiliza, yule mwanamke alikuwa anaenda juani, yani anaenda mwezini, kumbe ulikuwa ni msiba. Na ni kweli ni msiba, kwa sababu ukitembea na wenzako wanasema unanuka, ukienda mtoni wanasema hatukutaki, ukipanda gari hatukutaki, kumbe ni msiba. Kujua kama ni msiba. Biblia Yesu anasema alipomgusa akasema msiba wako umepona. Kuna watu wengine misiba yao ni ndoa. Yaani ndoa inamsumbua. Angekuwa ni mgonjwa hiyo ndoa, angekuwa na drip ya 8 saizi. Yaani mgonjwa ndo awe ndo ndoa yake, ingeonekana kabisa kuna drip, kwa sababu kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tumemleta Yesu na leo ni siku ya kwanza. Ndani ya siku 8 hilo tatizo lako linaondoka kabisa, litakauka kabisa, litakauka kabisa, litakauka, litakauka. Dada mmoja alikuwa anaimba, nani anaingia kanisani, lakini hajaokoka. Na kisa cha kutookoka Mume wake alimwambia hakuna kuokoka, ila endelea kuimba kwaya. Kuokoka staki, masuala ya kuombaomba staki, kwa sababu ukiokoka utaharibu vitu vyangu. Akamwambia nakupa onyo. Yamkini uko hapa, ndio maana Mungu analeta mfano huu. Mume wake akamwambia nakupa onyo, hakuna kwenda kuokoka kwa hao wanaosema Yesu Yesu, ingiaga kanisani na kutoka. Na yule dada akatii, akamwambia ili nikupe onyo, akaleta kisu. Akaenda kuchukua kisu, akamwangalia, akamwambia ili ni onyo. Akakata kidole chake, damu zikavuja. Akasema unaona zinavuja hivi, ni onyo la kwamba usiokoke. Sikiliza, mtu anatoa onyo, kiapo, anakata kidole. Je, ukikosea? Yaani onyo anajikata yeye. Maagizo, anakupa maagizo, anajikata. Ukivunja maagizo, Yaani kukupa maagizo amejikata. Ukikiuka maagizo. Kwa hiyo dada akatulia. Nakwambia kuna watu wanatishia. Kuna wengine ni wazee, anamtongoza binti kwa kuwa anajivunia uchawi, anasema ukinikataa takuroga. Sikiliza, hata kama amekutishia, tumemleta Yesu ambaye hata wachawi hawezi kukutishia. Hata kama anakuambia nitakuroga. Usiuze utu wako eti kwa sababu mtu amekutishia. Kuna watu wanaishi kwenye dunia hii kwa vitisho. Mwingine anamwambia unataka kazi, umetafuta ajira, umechoka. Sikiliza, unataka kazi, nakwambia ili upate kazi lazima ulale na mimi. Kuna mabinti wako hapa wameharibu utu wao kwa sababu ya kazi. Vitisho tu. Amwambia bila mimi hupati kazi. Sikiliza, huyo sio Mungu wewe. Yesu ndiye anayetoa kazi, Yesu ndiye anayetoa ajira. Usitishike katika hivyo vitisho. Siku ya kwanza nikahubiri, ni pale Nkanga. Nikahubiri siku ya pili. Siku ya tatu kavumilia, kashindwa. Kapita mbele kuokoka. Kwanza anapopita anaangalia yupo au hayupo, maana aliyejikata kidole anaweza katokea. Kapenya we, kama yule mwanamke kapenya. Majirani wanasema, hehe. Majirani wanashangaa yeye kapenya, yuko mbele. Ile naanza tu katika jina Yesu, akawa wa kwanza, mapepo yanatoka. Baadaye alipofunguliwa kumuuliza, anasema nimetuliwa mzigo ambao huku ndani moyo wangu ulikuwa unaniuma kila siku. Tulienda kwa mganga, mume wangu aliniambia twende kwa mganga, tulienda tukachukua dawa, na ndipo aliniambia kwa kuwa tumebeba hizi dawa ni marufuku kuokoka, maana masharti mojawapo la mganga ni kuto kuokoka. Kwa hiyo alikuwa anaogopa kwa sababu ya sharti. Kwa hiyo hapa nimeokoka, sijui nafanyeje, ilikuweje? Anasema tulienda kwa mganga kwa kuwa sisi tunachimba huko madini huko Chunya, kwa hiyo tulitaka tupate madini sana. Tuliambiwa na mganga tupeleke 300,000, wakapeleka 300,000. Akatuambia tupeleke na jogoo, wakapeleka na jogoo. Alafu yule jogoo akakata kichwa, alafu kile kichwa akaenda kuchimba ndani yao kule chumbani wanakolala, akanyanyua mdomo wa jogoo hivi, akatia vijiti vimeshika hivi, akasema huyu jogoo atakuwa na kamata kama rambaramba anavyokamata wachawi. Hapo akamwambia kiwiliwili, naenda nacho nyumbani kuchemshia dawa. Dawa. Geukie mwenzako, naenda nacho nyumbani kuchemshia dawa. Kwa hiyo jogoo likawa limeachama mdomo hivi. Anasema likakaa pale. Ila mateso nilionayo ni kwamba mume wangu alinikataza. Tulipofika kwa mganga, sema mganga alivyo waajabu. Waganga kama hapo, mgeukie mwenzako, mwambie waganga wote hawana adabu. Si ndio wanaosumbua na serikali yetu. Serikali ya saizi na hawe, mara inaenda kufukua mili ya mtu kwa mganga, mara sijui mganga. Waganga wote wa kienyeji hawana adabu. Mgeukie mwenzako, waganga na wachawi hawana adabu. Mwambie huyo, unaweza kukuta ni binamu yake. Mgeukie. Hata kama ni bibi, mwambie hata kama ni bibi yako, hata kama ni babu yako, hawana adabu. Wanasumbua mpaka serikali. Serikali inahangaika, watu wameua, watu sijui nini, kamlete albino, sijui karete kitoto kichanga, sijui karete nini. Hamna adabu nyie. Karete kichanga, sijui karete wenye vipara.
Mgeuke mwenzako, wakisema kalete waliosuka nywele. Wakisema tu waliosuka nywele, watu watakata marasi haya. Hatukati mpaka Yesu anakuja, maana tunalindwa na damu ya Yesu. Hata mngeagiza kwa namna gani. Haleluya. Anasema tulienda kwa mganga. Siku naenda, tunaenda anapotupa hayo masharti. Kwanza tulipiga hodi, hodi. Tulipopiga hodi, akamwambia hayo ni mapokezi, mwambie mapokezi haya. Tafsiri yake kichwa kama ngumi, wajinga ndio waliuawa. Mgeukie mwenzako mwambie usijifanye kama ujuaji walivyokupokea wakati umeenda siku ile. Walikupokeje? Akamwambia akaanza akasema haya, kaa hapo, weka 300,000, weka kuku hapo. Haya, anaanza mmoja mmoja. Akaanza mmoja mmoja. Akaanza mwanamke. Akaenda kule. Akakaa. Akaanza kumchanja. Sema akaanza kumchanja. Mume wake amekula pozi anasubiri. Akamchanja we, sema akamchanja we. Akamchanja. Sema akamchanja. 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 Mpaka kule. Sema mpaka kule. Mwonyeshe huko, onyeshaga huku. Akaenda we. Akaenda. Hebu simama kwa miguu yako. Akawa ameenda. Mgeuke mwenzako mwambie akaenda mpaka kule. Usionyeshage, mwambie tu kule. Mwelekezi. Naomba tusogee, naomba tusogee. Toka kwenye viti. Tusogee. Wamesema kuna na mali wala kuzidi mpaka watoto. Shida, adui amekamata maisha yako. Naomba msimame hapo wote. Ehe, simameni hapo wote, simama. Karibu tusogee wote, tutoke kwenye viti, tutoke kwenye viti. Acha kiti kama kilivyo. Kama ni mgonjwa na kuita hapa mbele. Tumemleta Yesu, anaponya hata magonjwa. Tusogea hapo akina mama wote mliopo hapa. Ehe, wapigeni makofi wale akina mama wanasimama, wanasogea. Makofi mengi mengi kwao. Sogea, sogea, hata uliyekaa ukutani huko tusogee. Wewe uliyekaa ukutani hapo, sogea, sogea, sogea. Ongeza makofi kwa ajili yao. Ongeza makofi kwa ajili yao. Tusogee jamani. Hiyo biashara yako utaikuta iko salama. Sogea, hakuna atakayeiba. Sogea. Sogea tuombe pamoja na wewe. Sogea tu, sisi tunaomba unarudi tena kwenye biashara yako. Wala hatukuhamishi kwenye dhehebu lako. Naomba tusogee na watoto hapo tusogee. Nahitaji nisione watu wamesimama huko, tusogee. Naomba hapo tusogee. Kama unaenda nyumbani uende, lakini naomba usogee. Haya, sogea. Sogea hapo akina mama. Naongea na nyie. Tusogee hapo. Piga hatua kama tatu, sogea mbele. Makofi kwao, wanakuja. Haya, na hapa tusogee. Tusogee. Tunaenda kuomba kwa pamoja. Sijakuibia muda, utarudi nyumbani kwako. Wala hakuna atakaye kuibia muda. Jina la Bwana ibarikiwe. Mwanamke yule aliharibiwa mfumo wake. Ukiona mtu anaumwa, ujue mfumo umeleta shida, sio mpango wa Mungu. Ukiona mtu anashindwa kuzaa mtoto, ni mfumo umeleta shida na sio mpango wa Mungu. Ukiona mtu anaumwa, mifumo iliyo kwenye miili yetu imeleta shida, lakini anayerejesha mifumo, aliye mkubwa zaidi ya mifumo ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako niombe. Nahitaji utulivu, watoto watulie. Nimekwambia tunavyoanza, tuko live, tuko live mbele za Mungu. Mungu anatutazama na anakuona kabisa. Tuko live kama vile wanavyosema tuko live YouTube au tuko live ITV. Sisi tuko live mbele za kiti cha enzi, tuko live. Mungu anatuona na ameona shida yako, ndio maana amekuweka huko live. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, jina lenye uweza wa kuokoa na kuponya, jina lenye mamlaka yote mbinguni na duniani, wewe uliyeumba mifumo ya mwanadamu, lakini shetani anaingilia kati kuharibu.
Mifumo ameharibu hadi mfumo wa ndoa, watu wanaoana wa jinsia moja. Huo sio mfumo wako, ni shetani ameleta hata ushoga. Shetani ameleta hata uharibifu kwenye mifumo iliyokuwa ya kawaida, ameleta vya kwake. Rapasa kwa mamlaka uliyotupa ya kukanyaga nyoka na nge na kurejesha mifumo. Rejesha mfumo wa huyu kijana, rejesha mfumo wa huyu baba, rejesha kwenye ndoa yake. Hata ndoto zake zimeingiliwa, anashindwa kuota ndoto nzuri, anaota anafukuzwa, anaota anapigwa, anaota Yesu Kristo anaingiliwa na watu wasiowajua, anabakwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuanzia leo iwe mwisho kwa damu ya Yesu. Rikasaka rawosa renderi masia rikokora bosaka rapako rapapapa lenda la besila. Yule mwanamke akasema nitapenya ili niguse vazi, ili nirudi kwenye mfumo. Yamkini wamemkataa hata kwenye jamii yake, anaumia hata anayoyafanya, haoni msaada. Asante kwa kuwa msaada umeonekana. Nawe Yesu Kristo umetuma msaada kama vile serikali inavyotuma msaada ambulance, msaada wa vyakula, umetuma msaada wa neno lako la kututoa kwenye maangamizo. Thibitisha neno lako, uokoe na kuponya. Ikiwa mtu uko hapa unahitaji kuokoka, niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono wako. Asante mnaonyosha. Na upo mgonjwa, una shida, mfumo wako umeingiliwa, nyosha mkono, fumba macho ukiwa umenyosha. Asante mnaonyosha. Naona mikono inanyoshwa mingi. Baba, hiyo mifumo ya watu hao, yamkini watu wamewakatia tamaa na wamewasemea mengi, hata wao wamejikatia tamaa kwamba haiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Hata hizo ndoto anazoota mbaya kwako inawezekana kuzinyamazisha kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ni leo mnaosikia, ondoka enyi magonjwa. Yamkini madaktari wamesema hatapona, lakini kwako Yesu huyo atapona. Wamesema hataolewa, kwako huyo ataolewa. Wamesema huyo ni wakukatalia, wakuzalia tu nyumbani. Hapana, shetani ameharibu mfumo wake, ukarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Uliachilia neema kwa ajili ya huyu mama, na uliachilia neema ya uponyaji kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu. Hebu mponye na huyu dada, mponye na huyu mama kupitia uwezo wa damu ya Yesu. Wewe ulionyesha mkono na ambaye hukunyosha, sogea mbele niombe pamoja na wewe. Watumishi wa Mungu waombe pamoja na wewe. Sogea mbele, sogea mbele. Makofi kwao. Na dada hapo, sogea mbele, sogea mbele, niombe pamoja na wewe. Naomba kama hukunyosha pia, hukunyosha ila unahitaji kuombewa, sogea mbele. Makofi mengi mengi kwao. Wangapi ndio mara ya kwanza kuokoka? Nyosha tu mkono. Hujaipita mbele. Jamani, hawa ndio mara ya kwanza kuokoka. Makofi mengi mengi. Hajawahi kuokoka kokote. Hawa wamesema hawajawahi kuokoka. Manake nahitaji huduma kwao. Wagonjwa tukae nyuma ya hao wanaokoka. Karabasa, karabasa. Ndio. Hujawahi kuokoka. Aha. Sogea mbele. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Nyosha mkutano, mikono yako juu. Elekeza huku mbele. Elekeza huku mbele. Mwabudu Mungu.
inanena mema,
Yamkini umesita sita sana. Umesita, lakini tumesema ni neno la Mungu. Endelea.
inanena mema,
Mwabudu Mungu kwa kunyosha mikono.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya msalaba inanena mema,
Yes, ndio. Rapasaka.
inanena mema,
Ndio Bwana. Yes.
Yesu inanena mema, inanena mema,
Inanena. Funika macho mlioko hapa mbele.
damu inanena mema,
Jesus.
inanena mema,
inanena mema.
Asante.
Makutano wote tutaenda kuomba. Baba mchungaji, katibu wangu huyo wa wilaya anapokuwa anaongoza sala ya toba, hawa wanaokoka na nyie wagonjwa mtakuwa mnaifuatisha hiyo sala, na wote makutano, nguvu za Mungu zipo mpaka huko, na ndio maana nimekuambia tuko live mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia nguvu ikaja na kwako, hata kama umegoma kuja, lakini kwa Mungu hakuna umbali. Anapoongoza sala ya toba, mtafuatisha haya maneno.
Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu,
Yes.
niko mbele zako jioni ya leo. Wewe unanijua vema,
Wewe unanijua vema, unayajua maisha yangu,
unayajua maisha yangu, unajua uovu wangu,
Wangu.
unajua dhambi yangu na unajua makosa yangu.
Unajua dhambi yangu.
najua makosa yangu
Yes.
Jioni ya leo, e Bwana,
Jioni ya leo, e Bwana,
sauti hii inayosikika mbele zako
inayosikika mbele zako,
ni ishara ya toba,
ishara ya toba.
Toba.
ni ishara ya kujutia dhambi zangu
Ishara ya toba.
kujutia dhambi zangu.
na makosa yangu, ya kwamba e Bwana,
Ee Bwana,
Kwa jina la Yesu.
nimekukosea sana, nimekwenda kinyume na mapenzi yako.
Nimekukosea sana. Yes.
Na hata sasa, e Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu,
Ndio Bwana.
naomba nirehemu
ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
E Mungu uliye hai, futa dhambi yangu
Karabasaka.
Dhambi yangu
katika kitabu cha hukumu, andika jina langu
Kwa damu ya Yesu.
andika jina langu
katika kitabu cha uzima wa milele, na unihesabie tangu leo
Na unihesabie
damu
kuwa mtoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wa mtoto, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote
Namkataa shetani kazi zake
na mambo yake
yake tangu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tangu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninasihi uweza wako na nguvu zako ziachilie sasa ndani yangu kunisaidia kusimama imara, kusimama imara kwa jina la Yesu, kunisaidia kusimama mbele zako kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninasihi uweza wako na nguvu yako iachilie sasa ndani yangu, unisaidie kusimama imara, kusimama imara kwa jina la Yesu, unisaidie kusimama mbele zako kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwa nguvu zako achilia uwezo wa kumshinda shetani na kazi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
E Bwana, kwa nguvu zako achilia uwezo wako wa kumshinda shetani na kazi zake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, mapepo yanaondoka, mapepo yanakuachia, anaondoka ndani ya udada, anaondoka, wewe majini ondoka, roho mnaosikia, mapepo mliokaa ndani yako, anaondoka, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu za giza kuanzia sasa, achia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Haya, haya, aga, aga, ondoka, aga, ondoka, toka kwenye maisha hayo, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninaachilia damu yako Bwana iendelee kunena mema katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaachilia damu yako, damu yako yenye uwezo, damu yako yenye mamlaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, ni roho mnaosikia, ondoka, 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 ondoka. Haya, mwachie dada, haya, mwachie dada, nenda, ondoka kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wa giza, haya, toka, toka, nenda, toka, nenda, ondoka. Enyi majoka ya kuzimu, roho mnaosikia, kwa damu ya Yesu, haya, ondoka, haya, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, toka na kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza, haya, toka, toka, nenda, toka, nenda, ondoka. Hauna mamlaka ya kukaa humu ndani, hauna mamlaka ya kukaa. Piga kelele, ondoka kwa damu ya Yesu. Nenda, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwenye mikono yake, naachilia moto kwa damu ya Yesu. Piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, toka, toka, piga kelele, ondoka. Hatukuachi, hatukuachi, piga kelele, ondoka, achia, achia kila vifungo, kila vifungo vilivyokaa ndani yako. Moto, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Toka, Toka. Hayo mapepo yanatoka. Toka, toka, toka. Toka mndani, toka. Na kupasua joka la kuzimu. Chomoka, chomoka, chomoka kwenye uzao. Chomoka kwenye tumbo lake. Toka, toka, achia. Toka, achia, achia. Achia, achia. Ninakulipua. Toka, toka, toka. Mshike hii mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika hii mikono kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Mshike hii mikono. Mshike huu mkono, mkono. Achia, achia kwa jina la Yesu. Chomoka. Kunjua mikono, kunjua hiyo mikono. Toka, toka, piga kelele. Toka humo ndani, toka, toka, funguka. Toka, achia kinywa, achia kinywa kwa damu ya Yesu. Ninakulipua. Haya, achia kifua, achia kwa damu ya Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka kwenye pua. Fungua kinywa, fungua kinywa. Piga kelele, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Chomoka, toka, toka. Haya, naondoka. Fungua kinywa, fungua kinywa. Nenda kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa, wala sikuachi, hatukuachi. Chomoka, chomoka humo ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hivyo, achia kinywa hiki, achia kinywa, achia, achia hiki kinywa. Nenda, achia, nenda, achia hiki kinywa, achia hiki kinywa. Toka, piga kelele, ondoka, achia kinywa, funguka, achia kwa damu ya Yesu. Ufalme wako umeanguka, Babeli mkuu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo, ni roho mnaosikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mwachie ubinti. Haya, ondoka, haya, ondoka, nenda, ondoka, nenda. Uliingia kwa njia moja, unatoka kwa njia saba. Uliingia kwa njia moja, pepo chomoka. Enyi mapepo, toka. Ni roho mnaosikia, toka, achia maisha yake, nenda, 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 hakuna, nenda, chomoka, chomoka, chomoka humo ndani. Wamesema utapona kwa jina la Yesu. Kila alichokuvalisha toka. Yes, achia, achia maisha yake, nenda, achia, nenda, achia, nenda, achia. Piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Moto, moto, damu ya Pasaka, damu ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na washa moto, na washa moto kwenye viuno vyake. Damu ya Yesu inene mema juu yako kuanzia sasa. Damu ya Yesu inene mema. Toka, toka kwenye mwili wake, toka kwenye nafsi yake, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru wewe Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya mama, damu yako Yesu Kristo inene mema. Asante kwa ajili ya mama, kwa jina la Yesu. Pepo ya udhaifu toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, ndio, enyi mapepo, ni roho mnaosikia. Uliingia kwa njia moja, unatoka kwa njia saba. Ufalme wako umeanguka, Babeli mkuu. Anenda, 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 yes, anenda. Naomba mnyanyue, nenda, mnyanyue juu, mnyanyueni, nenda, ondoka humu ndani. Pepo uliyekaa kwa muda mrefu, fungua kinywa, piga kelele, ondoka, fungua kinywa, ondoka. Yes, chomoka, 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 piga kelele, ondoka, toka, toka kwenye kifua chake, chomoka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Achia tumbo lake. Haya, funguka, toka pepo, enyi maagano chini baba. Haya, fungua kinywa, piga kelele, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, aga, piga kelele, ondoka, moto, moto, fungua kinywa, piga kelele, ondoka, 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 pasuka joka la kuzimu. Ndio, mwachie dada. Haya, ondoka, haya, ondoka, yes, haya, ondoka, aga, piga kelele, ondoka. Tunakuvunja na pasua hayo maagano, pasuka humo ndani, hauna mamlaka ya kuendelea kukaa tena, kwa jina la Yesu. Ufalme wako hauna mamlaka tena. Yes, haya, moto, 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 moto. Yes, yanaungua hayo Chini, pepo mahaba, toka humu ndani. Pepo Maimuna, malkia wa kuzimu, ninakukata mikono yako, nakata kucha zako, nakata tabia zako. Kuanzia sasa hauna mamlaka ya kuendelea kukaa tena, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Karabasaka riko sandarabakoria, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka humu ndani, toka humu ndani, mizimu yote, mizimu yote ikuachie hiyo mizimu, ikuachie hiyo mizimu, mizimu ya kila aina itoke humu ndani kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho zote za mizimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, uendelee kuwa mzima kuanzia sasa. Miguu yako inyoke kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa kuwa Bwana mwema. Moto, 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 damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, uendelee kuwa mzima kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia moto wako na uweza wako, e Bwana, achilie nguvu yako, achilia mamlaka yako kwa damu ya mwanakondoo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba niombe na wenyeji kama mpo hapa. Mwenyeji unayetoka huku, nyosha mkono wako. Kama upo ambaye hujaokoka kati ya ninyi wenyeji ambaye hujaokoka, nyosha mkono hivi. Haya, sogea mbele ili uokoke. Sogea mbele, sogea mbele. Na mwingine mwenyeji ambaye hajaokoka aje hapa aokoke. Makofi kwake jamani, huyo mwenyeji, mwenyeji wa huku ambaye hajaokoka. Mwingine nyosha mkono, hata kama unasali kanisa lako kokote kule, hata kama ni chama, sogea mbele niombe pamoja na wewe ambaye hujaokoka na watoto. Aha, nyosha mkono wako, sogea hapa, nyosha juu, funika macho, funika macho. Nguvu za Mungu zimekushukia sasa, kwa kuwa umeamua kuokoka. Uwezo wa Mungu unatembea ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Enyi mapepo na mizimu mnaonitumikisha, kuanzia sasa na wakataa. E Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya ghadhabu ya milele. Kwa damu ya Yesu, kila roho, kila mapepo yaliyokaa ndani yangu yanatoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, hayo mapepo yanaondoka, hayo mapepo yanaondoka. Haya, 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 kwa jina la Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu. Haya yanaondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, joka la kuzimu, toka ndani, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, toka, piga kelele, ondoka, moto, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, haya Achia pepo kwa damu ya Yesu, achia maisha yake. Nenda, nenda, hatuna urafiki na wewe. Yanaanza kuondoka, yanaanza kuondoka. Unaingia kwa njia moja, unatoka kwa njia saba. Moto, yes, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yes, ndio, pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Moto, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Uendelee kuwa mzima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Umeokoka sasa, nyosha mkono wako. Yesu akutie nguvu. Utamuona huyo mama. Makofi mengi mengi kwake jamani. Funika, nyosha mkono wako tuombe. Naona huduma inaendelea. Kesho tutaomba pia. Watoto wanaosoma shule wako wapi? Tumemleta Yesu. Mnaofungua shule kesho. Mnafungua kesho kutwa. Safi sana. Kesho tutaomba kwa ajili yenu. Mwambie na mwenzako, nyewe watoto, kesho tutaomba kwa ajili yenu mnapofungua shule. Yesu awalinde. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo kesho usishinde, tutaomba maombi maalum kwa ajili yenu mnapofungua shule ili Yesu awatunze. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Heshima na utukufu ni vyako Bwana. Wapo wanaosafiri kwa kutumia vyombo vya usafiri, naomba.